Let's watch this.
Aha.
Bwana, kwanza karibu.
Sawa sawa.
Karibu ofisini kwangu, hapa ndio Obama House of Power, ukisikia ndio hapa.
Hapa ndo pamefanyika mauaji, si ndio?
Sasa sikiliza. Hapo unaona unaenda haraka. Hapa ni ofisini.
Sawa.
Palipofanyika
Si nimesikia kuna kesi kwamba kuna kesi ya mtu amefanya mauaji, inabidi nije kwa ajili ya kumtetea, si ndio?
Ndio.
Okay, sawa.
Sasa nasemaje?
Ehe. Muuaji ni nani?
Hebu bana Yaani sikilize, hebu punguza munkari.
Yaani mtoa roho. Sawa.
Punguza munkari. Mimi mwenye kesi wenyewe sina munkari kama wewe. Sawa.
Okay, sawa.
Nasemaje? Hii kesi yangu kwa bahati mbaya nilikuwa namuombea mtu.
Sawa.
Sasa kwenye kumwombea kumbe nilikandamiza shingo sana.
Yaani ukamuua.
Sawa. Kwa bahati mbaya lakini.
Ah, sasa haina bahati mbaya, wewe inabidi unyooshe kesi ili kwamba nijue kwamba ni umeua ima hujaua.
Haya, sawa.
Umeua.
Kwa bahati mbaya
Majina ya muuaji, majina ya muuaji,
Atakuingiza mkenge hapo.
Muuaji yani mtoa roho yani Jambazi eh.
Yaani ungenisikiliza. Yaani sasa mimi naona kama mwanasheria wewe ndo una uchungu, yani una hamu ya kunifunga. Sioni utetezi wako hapo.
Ameta nichezeshe hapa ibara, nichezeshe ibara sawa, kiasi kwamba hawa ambao umeua mtu wao sawa, wao ndo akulipe, ndo akurudishie hela.
Wewe unaona Sasa unaichezesha Haya, sawa sawa. Sasa haya, nisikilize sawa. Kwa kesi ambayo nimekwambia hapo.
Sawa. Eh.
Wewe kama mwanasheria nguli, sawa, nataka nimalize haraka niendelee na shughuli zangu.
Sawa. Eh. Sawa.
Wewe utahitaji nini na nini ili kesi hii tuweze kuimaliza mara moja, watu endelee na vitu vyetu?
Okay, hapa kulingana na sheria ya mwaka 2021 ambayo ilifanyiwa amendment 199 tisa inaonyesha kwamba hii kesi ili kwamba ushinde, cha kwanza hakikisha unapambana mwanasheria ashibe, yaani chakula, food kwa ajili ya mwanasheria wako. Moja, food, andika huko food. Mimi ni mpenzi kidogo wa makange. Makange haya yawekwe yasiive sana.
Nani mwanasheria, samahani.
Sawa. Bila samani, usijali, kawaida.
Nahisi hujanielewa. Nimesema hivi.
Sawa.
Sawa. Ili hii kesi sawa ichukue muda mfupi yani.
Sawa, yani ushinde.
Nishinde. Je, utahitaji vitu gani ambavyo wewe vinaweza vikakurahisishia sawa, kusema kwamba kwa hivi vitu ulivyonipa sawa, kwa haya mambo ulionikamilishia hii kesi ndani ya muda mfupi.
Sawa. Chakula kipikwa kwa wakati bwana, tusizunguke. Chakula cha mwanasheria kipikwa kwa wakati. Sheria hapa mimi nichezeshe sheria nijue bana nichezeshaje.
Nani, hebu nisikize.
Sawa.
Naona kuna sehemu labda hatuelewani.
Eh.
Yaani nimesema hivi kwa mfano, sawa. Mimi sasa hivi nataka kumalizia nyumba yangu, yaani kufanya finish. Umeelewa? Naweza nikamuuliza fundi, sawa, kwamba ili nifanye nimalize finish kwenye hii nyumba yangu, nikuletee nini na nini ili ishe kwa wakati.
Sawa.
Sasa fundi yeye ndo ananiambia bwana, naomba niletee labda white skim wall put. Sawa, kutoka Magic Builder.
Ehe. Sawa.
Sawa, namletea.
Ehe.
Ili gari yangu ikae vizuri, tuweke nini? Bwana, mimi naomba labda gypsum board. Sawa. Toka Magic Builder.
Sawa.
Sawa. Namletea. Na namuuliza, lazima nimuulize gypsum board hiyo ina ubora gani mpaka nitoe kule. Labda ananiambia kwamba hii ndani ya masaa 6 yenyewe haishiki moto. Kwa ubora wa hiyo gypsum board ya wapi? Magic Builder. Kwa hiyo nikimpa vitu anawahi kunimalizia, ndo nakuuliza wewe.
Basi Basi nimechanganya kesi. Kumbe wewe ni wa ujenzi, yani wa kiwanda, si ndio? Ni ujenzi, nimechanganya.
Yaani nimesema hivi.
Mimi nikajua ni yule muuaji.
Nimesema hivi.
Sawa.
Kwa mfano. Sijui umenielewa.
Kwa mfano umeua.
Haki ya Mungu ni mambo
Nisikilize.
Kwa mfano umeua.
Yaani wewe si umekuja kwenye kesi yangu? Mimi si nimekwambia nimemkandamiza mtu bahati mbaya akakata moto.
Huyo mtu ndiye alikuwa anakujengea.
Sawa.
Niweke vizuri.
Hanijengei jamani, wewe ni mbona kama punguani?
Yaani ni wewe leta maelezo vizuri. Mimi natoa jua jinsi ya kwa program. Maana hapa nilikuwa naangalia nani?
Hivi unajua mimi ulivyokuwa unajisifu sijui ni zaidi ya kibatana lakini siona kwa ni punguani.
Ibara. Ah, we kibatana mbona cha mtoto? Wale chuoni walikuwa wanaangalizia majibu kwangu.
Sasa nakwambia
Wakina Mloe wote wanaangalizia kwangu wanasema Mpimbwe question number 7. Namwambia hapo andika section B.
Sasa mbona unielewi? Nisikilize, nisikilize.
Nasema wewe umeua ama umemua mjenzi ama mjenzi amepata kuwa wewe au mtu huyo gypsum imemwangukia.
Nisikilize.
Niweke let me weke clear, wewe weke kitu wazi, kiweke kitu mwa.
Yaani- Hapa
Yaani kama mwanamke aliyeachia hivi mwa, mficha uchi sawa jua hazai. Wewe niambie ni nani?
Hebu nisikilize.
Sawa.
Nimekwambia hivi.
Ndio.
Sawa.
Wewe unahitaji nini kwenye kesi yangu ili uweze kushinda? Nikaona hatuelewani. Ngoja kwanza, nikaona hatuelewani.
Sawa.
Nikakwambia kwa mfano, ningekuwa na no, ningekuwa namalizia ujenzi wa nyumba yangu, sawa?
Kwa mfano umeua, umemkandamiza mtu, halafu ukaua, ungekuwa unamalizia ujenzi.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu.
Hiyo usiandike, yani ni kwa mfano, yani nisikilize.
Wewe leta maelezo, mimi nashuka nayo jumla jumla, nashuka nayo hivyo.
Sasa maelezo usichuke. Sasa mfano unashuka nayo vipi?
Okay, kwa mfano unajenga,
Hebu sikilize, hebu nisikilize.
sawa
Jamani, wewe mbona wewe mbona utaniua wewe? Nisikilize, sawa?
sawa sawa, ehe.
Bwana nani mdogo, si bwana mdogo.
Ah, wewe
Nimekwambia hivi, mimi ndo na hiyo kesi ya mauaji ya bahati mbaya.
una kesi ndio,
Sawa?
ehe, ehe.
Sasa utahitaji vitu gani kwenye hiyo kesi, sawa?
Ukasema
Ili vikurahisishie wewe kesi hiyo iishe mara moja. No, ilikuwa na nini? Ndo lengo langu, ndo lengo langu.
aha, kwamba okay, kwamba mtu aliyeleta hizo gypsum na wall putty umemuua bila kukusudia, yani pasina mahitaji yako, pasina kupenda. Alivyoleta gypsum, okay, nashuka nayo hiyo. Alivyoleta gypsum, huyu bwana akamua. Jina lako, majina matatu kamili.
Mwanasheria, hebu naomba nisikilize.
Sawa.
Nimekwambia hivi, sawa?
Sawa.
Nimekuuliza swali tu vizuri kwamba mwanasheria wangu, ili kesi ikamilike, wewe utahitaji vitu gani ili kesi iishe kwa haraka?
Namba. Sawa. Nini na nini na nini? Sawa.
Nikaona tunapishana.
Sawa.
Nikakwambia hivi, kwa mfano mwanasheria,
Okay. Haleluya. Sasa kwa mfano mwanasheria, twende kwa mfano mwanasheria, mimi ningekuwa namalizia nyumba, ningemuita fundi, nikamuuliza
mimi ningekuwa namalizia nyumba, ningemuita fundi. Nikamuuliza, hii nyumba yangu iko kwenye inakaribia finish.
finishing, halafu
Sasa utahitaji vitu gani ili uweze kuskimu nyumba yangu kwa ubora, sawa?
gani? Ehe.
Je, na utahitaji nini ili nyumba yangu kwa ndani, sawa, ikae vizuri?
Alafu uliyemua yeye akakujibuje hadi ukapata hayo maamuzi ya kumuua?
Ndo nikasema hivi,
Alifanya nini mpaka ukamnyonga hiyo aliyeleta hivyo vitu ambavyo unasema vya kujengea? Ukamfanyaje? Nakusikiliza.
nisikilize vizuri.
Nakupa sikio.
Ndio nikasema hivi, angekuwa fundi angeniambia, bwana, ili nyumba yako tuweze kuskimu.
Kumbe jamaa aliyekuja kwa sio fundi.
Nisikize.
Tunamweka ndani. Kesi over. Kesi imekwisha. Kesi imekwisha. Hongera, hongera. Unaenda kushinda. Hapo mtaandaa tu kama milioni 3 and I will pay with the case. Mimi nitajua namna gani ya kucheza na hii kesi kwamba vipengele B, C na D.
Mwanasheria, mi nahisi uende hata kupeana mkono sidhani.
Kipengele B hapo umeshashinda. Kumbe mwenye kosa hapo mashahidi, niandikie hapa mashahidi. Niwekee mashahidi hapo, alafu kiasi cha hela utatuma kwenye hii namba. Namba hii.
Hivi umenielewa mwanzoni nilivyoongea?
Si ndio? Si umeamua fundi
Aya, samahani, wewe umekuja kwa kesi gani?
ya kumua fundi ambaye anatumia wall
Sijamuua fundi jamani, sijamuua fundi. Huyu alikuwa ni muumini, namwombea, kumbe nimemkandamiza bahati mbaya.
Okay, muumini
Sijui umeelewa. Uko vizuri kwenye kuandika kuliko kusikiliza.
okay, kwamba muumini, okay, tuende taratibu.
Kila kitu muumini ni kuandika. Nilikwambia mfano, nilikwambia mfano, mfano.
Mfano, okay. Mfano muumini,
Jamani, sio mfano muumini, ule ulikuwa mfano ili wewe unipe majibu sahihi.
okay. Ule ulikuwa mfano ili wewe, nimesha kwenye wewe, ili wewe, ule ulikuwa mfano ili wewe, tuendelee.
Mungu nionekanie.
Taja majina yake matatu.
Mwanasheria, mimi naomba ungeenda. Wewe ungeenda.
Unatafuta una nida ya uliyemuua?
Yaani nasema hivi, ungeenda.
Nida yake.
Ungeenda.
Wapi kwenye tukio?
Awe tu ungeenda nyumbani ukapumzika. Alafu naomba nikwambie, labda nikushauri mwanasheria.
Nipe maelezo, nipe maelezo. Sawa. Naam, tunapokea ushauri, sawa.
Sawa. Hebu mwanasheria, jaribu kuachana hivi haya mambo, kama uyawezi utakuja kufungwa.
Sawa. Okay, aha, okay hapo. Akasema hebu mwanasheria, hebu mwana nini?
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Hebu naomba nenda nje. Kujibebesha makablacha kibao, naomba nenda nje. Uende, naomba toka nje, toka nje, toka nje.
Sawa. Okay, na mwanasheria naomba toka nje.
Toka nje. Yaani nisikilize, kuandika sio sheria.
Mwanasheria. Okay.
Unaonekana hujui kuandika sio sheria.
Okay, kuandika.
Kila hebu naomba nenda nje, nenda nje.
Okay,
Nenda nje, kumbe punguani wewe. Mwenda wazimu.
kuandika. Okay, unanichanganya.
Nimesema wewe ni mwenda wazimu, toka nje.
Kuandika. Okay, wewe ni mwenda, majina yako matatu. Wewe, majina matatu.
Wewe ni mwenda wazimu.
Nisikilize. Ah, samahani, nisikilize.
Nishakusamehe.
Samahani.
Eh.
Asante.
Ah.
Tutakuja hii kesi isome siku nyingine.
Sawa. Hii kesi tutakuja. Hii kesi tutakuja, nimesha kwa tutakuja. Endelea maelezo naandika.
Nasema hivi.
Nampa hakimu haya, nampa hakimu.
Yaani basi siendelee na wewe tena, nitamtafuta mwingine.
Okay, basi wewe ukamwambia muuaji, basi wewe siende.
Wewe nenda kapumzike nyumbani sasa. Basi nenda.
Hapa ndo ilipomtia hasira, siendelei na wewe. Wewe majina matatu.
Kesi ishakuwa ngumu.
Nyumbani.